Nataka niombe pamoja na wewe mtu wa Mungu. Huenda uko kwenye ile point ambayo huenda kuna watu wamekuombea, kuna uwezekano watu wanaokuombea wameshakata tamaa. Hiyo ni kweli, hata waliokuwa wanamwombea Petro walifika point wakakata tamaa, wakawa kabisa wanajua kabisa wakati huu Petro ameshakufa, ila tuendelee tu na maombi mpaka asubuhi. Ghafla wakasikia mlango unagongwa. Waliposikia mlango unagongwa, walijua ni malaika wake. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu walijua Petro ameshakufa, huyu aliyekuja hapa ni malaika wake. Lakini kumbe alikuwa ni Petro mwenyewe. Kuna kipindi wanaokuombea wanaweza wakawa wameshakata tamaa. Nina neno kwa ajili yako kwamba kwenye hicho kipindi watu wamekata tamaa, hicho kipindi inaonekana kabisa kwamba majina ya kazi yameshatoka na la kwako halimo. Hivyo vipindi waga vipo. Yaani ulimwamini Mungu na imeshafika point unajiona kabisa kwamba mimi ile kazi sijachaguliwa. Wengi hapo waga tunasahau kwamba Mungu kwetu sisi, kwetu ni msaada unaoonekana tele. Umeenda kwenye interview wamekwambia hivi, wewe hatukutaki. Ile siku ambayo unasema kwenye maisha yangu sijawahi kuumia kama nilivyoumia leo. Hivi unajua hamna mambo yanaumiza kama lile ambalo umeliombea, umefunga, umetoa na sadaka, alafu inaonekana kama vile Mungu hayupo. Kuna yale mambo yanaumiza kwa sababu unasema mbona hata sijatenda dhambi, mbona nimeishi maisha matakatifu. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Zekaria. Biblia inasema walikuwa ni watumishi wa Mungu, walikuwa ni makuhani, lakini walikuwa hawana mtoto mpaka wakazeeka, hawana mtoto. Ila wameomba, wamefunga, wametoa sadaka, wamefukiza uvumba, bado wameendelea kumtumikia Mungu, lakini hawana mtoto. Wamesemwa, wamedhihakiwa. Lakini ninachompendea Zekaria, kwanza hakuacha kumtumikia Mungu, aliendelea kwenda. Hayo ni mambo aga yanauma. Unasema hivi kweli na kumtumikia kote Mungu, ili jambo bado sijapata. Wakati huo unaona watu ambao hawamtumikii Mungu wanatoboa. Unaona watu ambao hawana Mungu, hawaendi kanisani kama wewe, hawafungi kama wewe, hawatoi sadaka kama wewe. Unaona wenyewe tu, mbona wenyewe wamezaa kawaida. Jamani, kile kipindi cha kina Zekaria na Elizabeti kulikuwa kuna watu ambao hawana Mungu na walikuwa wanapata watoto. Lakini Zekaria na mke wake watumishi wa Mungu kabisa, hata mtoto mmoja walikuwa hawana. Ngoja nikufundishe kitu, mtu wa Mungu. Kwa nini ilitokea vile? Ni kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na tumbo la Elizabeti. By the way, Elizabeti alikuwa anatakiwa azae mtoto mmoja tu, mmoja tu, ambaye ni Yohana. Na kama Yohana angewahi kuzaliwa, maana yake angeishi mpaka akazeeka, huenda hata mpaka angekufa kabla Yesu hajazaliwa. Ili destiny ya Yohana ilikuwa ina uhusiano na destiny ya Yesu. Kwa hiyo Yohana akiwahi kuzaliwa kabla ya Yesu, mambo hayatakaa sawa. Ndio maana Mungu aliisubirisha Yohana mimba yake ilivyotungwa leo, baada ya miezi 6 ndo mimba ya Yesu ikatungwa. Kwa Yohana anazaliwa leo, Yohana Mbatizaji, Yesu anazaliwa baada ya miezi 6. Walipishana miezi 6. Lakini ukisoma vizuri kwenye Biblia utaona Yohana alimsubiri Yesu kwa sababu wazazi wa Yohana wao waliishi mapema. Kwa hiyo kama ni Yohana kuzaliwa, angeweza kuzaliwa mapema, lakini anazaliwa kuja kufanya nini? Kwa hiyo kusudi, huwaga kuna kusudi. Ndio maana isikupe shida kwamba fulani ana mtoto, Penina ana watoto. We watoto wako Mungu anataka apite Samueli ambaye ni prophet, anataka apite Yohana Mbatizaji ambaye ni prophet. Kwa hiyo utashangaa, mbona mimi ninamcha Mungu, ninaomba, natoa sadaka, mbona sipati mtoto? Mungu ana kusudi. Ndio maana usiishie tu kuomba, jifunze kufuatilia hivi kwenye hili naloliombea Mungu ana kusudi gani? Ni kweli unataka ndoa, lakini umewahi kufuatilia Mungu ana kusudi gani na ndoa yako? Acha kujifananisha. Sio lazima kwamba kama fulani aliolewa na mfanyabiashara na wewe uolewe na mfanyabiashara, kwamba fulani aliolewa na mwanaume wa hivi na wewe unataka uolewe na mwanaume wa hivyo. Kama kweli wewe ni mtoto wa Mungu, usipende kuiga.
Fulani alizaa watoto watano na mimi nataka nizae watoto watano. Kuna uwezekano kusudi la Mungu wewe uzae mtoto mmoja tu, Yohana Mbatizaji. Hao wengine ndio unashangaa mzazi unashangaa unazaa watoto wanaanza kukusumbua. Kwa nini? Wewe Mungu alikuwa amekupa neema uzae wawili tu, Yakobo na Esau. Wewe umezaa watoto 8. Alafu unashangaa wale wawili wana akili, wamesoma, ndio wanakujali, ndio wanakutumia hela matumizi kuanzia mtoto wa 3 mpaka wa 8 huko wanakutesa, wanakusumbua. Unaanza kusema yani mimi hawa watoto jamani, mbona hawawi kama kaka zao? Kwenye mpango wa Mungu takiwa wazae wale wawili tu. Hawa wengine ni wewe ulijiongezea. Kwa hiyo waga kuna kusudi. Kwa Yohana pale kulikuwa na kusudi. Ndio maana Elizabeth hakuwa ametenda dhambi, Zekaria hakuwa ametenda dhambi, lakini Mungu hakuwajibu kwa sababu kulikuwa kuna kusudi. Kwa Mungu akawachelewesha. Wameomba, wametoa sadaka, ni watumishi wa Mungu, lakini Mungu hakuwajibu mpaka wamezeeka ndio wanakuja kumpata mtoto. Mtu wa Mungu, uende hilo jambo unalolipitia ni kwa sababu umebeba kusudi. Yusufu alikaa gerezani sio kwa sababu Mungu amemwacha, ni kwa sababu Yusufu amebeba kusudi. Kuna watu wengi sana wamebeba makusudi ya Mungu, afu mnataka mjifananishe na watu ambao hawana makusudi ya Mungu. Haiwezekani. Wewe Mungu ana project na wewe, Mungu ana agenda na wewe. Usijifananishe na mtu fulani. Acha kusema mbona yule amchi Mungu na maisha yake anafanikiwa. Huenda yeye hana kusudi. Hivi mpendwa, unaelewa kuna majaribu unaweza kuwa unayapitia ambayo Mungu ndiye ameyaruhusu. Wewe unafikiri alikuwa anazuia Elizabeth asipate mtoto? Unafikiri alikuwa ni shetani? Alikuwa anazuia Zekaria asipate mtoto. Okay. Unafikiri alikuwa anazuia Ibrahimu asipate mtoto? Unafikiri alikuwa ni shetani? Kwa akili yako. Kwa sababu Isaka alikuwa ni mtoto wa ahadi. Kulikuwa kuna kusudi. Yaani Ibrahimu hakutakiwa, tumbo la Sara alikutakiwa kutoa watoto wawili. Alitakiwa atoke mmoja. Mmoja tu, Isaka. Kwa nini? Kusudi liko pale. Kusudi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuna mambo usijifananishe. Acha kusema mbona watu hawana Mungu wamefanikiwa, hawana Mungu wana maisha mazuri, hawana Mungu wananizidi mimi ambaye namtumikia Mungu kwa uaminifu. Mungu ana kusudi na wewe. Na Mungu akiwa na kusudi na wewe, kuna kipindi utakipitia ambacho hakieleweki. Kuna vitu unaweza ukavipitia ambavyo havina sababu. Kuna mistari kwenye hii Biblia utashangaa kwako haitokei. Sema Mungu, mbona ulisema mstari huu? Mbona ulisema mstari huu? Mbona kama we una kusudi? Tulia, endelea kuwa mwaminifu. Zekaria na Elizabeti wakati ule wanamsubiri mtoto wao, waliendelea kuwa waaminifu. Wapendwa wengi waga tunashindwa kuwa waaminifu, sasa zile nyakati ambazo Mungu amekaa kimya. Yusufu wakati yuko gerezani aliendelea kuwa mwaminifu. Yusufu wakati ameuzwa utumwani alikuwa na nafasi ya kufanya uzinzi na yule mke wa Potifa, lakini alibaki kuwa mwaminifu. Kwa nini? Anajua Mungu ana kusudi naye. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu anapokuwa na kusudi na maisha yako, hebu endelea kuwa mwaminifu. Kuna vitu utavielewa, isikupe shida. Isikupe shida. Ila Mungu anaelewa anachofanya kwenye maisha yako. Wakati Mungu amemuita Ibrahimu, kusoma kwenye Waebrania 11 ule mstari wa 8, Ibrahimu mwenyewe alikuwa hajui anaenda wapi. Kuna vitu utavielewa. Wewe usitafute kuelewa njia, usitafute kuelewa Mungu anapokupeleka, tafuta kumuelewa Mungu kwanza. Ukiona uko kwenye kipindi ambacho una maswali mengi, hicho ni kipindi tafuta kumjua Mungu. Kuna hivi vipindi una maswali mengi, mbona biashara yangu haiendi, mbona sipati ndoa, mbona hili jambo linanivuruga. Wakati unaona wengine wanapita tu, wanafanikiwa. Yusufu alikaa gerezani, anaona wengine tu wanatoka. Na amesingiziwa, ameonewa. Hivyo vipindi tafuta kumjua Mungu. Acha kujiuliza maswali. Anza kuamka usiku, mwambie Bwana, nipe neema ya kukujua. Kwa sababu kuna vipindi Mungu anataka usitafute kujua biashara, usitafute kujua mwanaume au mwanamke, usitafute kujua umaarufu au utajiri, anataka umjue yeye kwanza. Na kwenye ile Ayubu 22 mstari 21 anasema mjue sana Mungu.
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa hiyo ukiona uko kwenye kipindi ambacho mambo mengine yote huyaelewi, yanakuchanganya, huelewi kwa nini ulifukuzwa kazi wengine wakabaki, huelewi kwa nini umeenda kwenye interview imebounce, huelewi kwa nini umeomba na huoni matokeo, huelewi kwa nini hili liko hivi, hili liko hivi, tafuta kumuelewa Mungu sasa. Achana na vitu, mwambie Mungu wakati nataka nikuelewe wewe. Jamani, Paulo na Sila walivyoenda kuhubiri afu wakapigwa hivi pale, kibinadamu utaelewa kweli hivi Mungu maana ya hii ni nini? Kuna wakati usitafute kuelewa mazingira. Acha kuwa na maswali mengi ya maisha, tafuta kumuelewa Mungu. Mwambie Bwana, nijalie kukujua. Kuna wakati mpe Mungu thamani ule ambao umeipa biashara yako. Mpe Mungu thamani ambao umempa mchumba wako. Unasema mimi mchumba wangu ananisumbua, natamani angenipenda akanijali. Ni kwa sababu mchumba wako umempa nafasi kubwa kuliko uliyompa Mungu. Ndio maana kuna kipindi akikuvuruga hata kanisani hauendi. Biashara yako umeipa nafasi kubwa kuliko uliyompa Mungu. Ndio maana kuna kipindi mambo ya kibiashara yakikwama au ukipata madili makubwa, unaacha kwenda kanisani unaenda kwenye madili ya biashara. Rudi kwenye vipaumbele. Mathayo 6:33, utafuteni kwanza ufalme wake, mengine yote mtazidishiwa. Zekaria waliendelea kumpa Mungu nafasi ya kwanza kipindi ambacho mambo mengine yote hayaeleweki, wana maswali mengi. Kwenye kutembea na Mungu kuna kipindi utakuwa na maswali mengi, na kuna kipindi Mungu atakuacha uwe na maswali mengi na hata kupa majibu ya hayo maswali. Unaweza ukaandika listi ya mambo ambayo umemuuliza Mungu, Mungu niambie kwa nini limeenda hivi, kwa nini limeenda hivi, na Mungu hata kujibu. Kwa nini? Hicho ni kipindi Mungu anataka umjue yeye. Tafuta tu kumjua Mungu. Musa alimwomba Mungu ile ombi ile Kutoka sura ya 33, akasema kama nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako nipate kukujua. Hivi imagine Musa anaenda mbele za Mungu anamwambia nipe tu kukujua. Lakini kipindi kile wana maswali mengi. Mungu, inawezekana vipi? Bado tuko jangwani. Uliniambia ni safari ya siku 3, mimi nawatoa Misri na waingiza Kanani. Bado tuko jangwani, bado tumekwama hapa. Ila Musa pale aliomba vitu vitatu. Kwanza alimwomba Mungu nipe kukujua, akamwomba Mungu nionyeshe njia zako, akamwomba Mungu nipe utukufu wako, na akamwomba Mungu uwepo. Akamwambia uso wako usipotuchukua kutoka hapa, usituchukue kutoka hapa bila uso wako. Musa aliomba uwepo wa Bwana. Akamwambia Mungu, hata kama bado niko jangwani, ila niwe na uwepo wako. Musa hakutaka kufika Kanani bila uwepo wa Bwana. Ni bora nibaki Kanani lakini niwe na Mungu. Ni bora nibaki single ila niwe na Mungu kuliko niingie kwenye ndoa bila Mungu. Hivyo ndio vitu ambavyo ukianza kuwa na hivyo vitu moyoni mwako, ukampa Mungu nafasi yake, ukatafuta kumjua Mungu, na kuhakikishia mtu wa Mungu, utaanza kuona msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Nataka nitamke neno juu yako katika jina la Yesu Kristo. Huenda upo mahali ambapo changamoto yako imekuwa kali sana, upo katikati ya moto. Mungu aliyenipa hili neno amesema huo ndio wakati wa yeye kuonekana zaidi kwenye maisha yako. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu aonekane zaidi, aonekane tele. Kile kipindi upo katika matatizo, kile kipindi upo kwenye magonjwa, Mungu awe ni uponyaji unaoonekana tele kwenye maisha yako. Ninakemea hiyo roho ya mateso, nakemea maumivu uliyo nayo. Mungu akuondolee kufocus kwenye maumivu, akupe kumtazama yeye. Waebrania 12 mstari wa 2 anasema tukimtazama Yesu. Mungu akupe kumtazama Yesu. Acha kutazama biashara, acha kutazama familia, acha kumtazama mme wako, acha kumtazama mke wako, acha kutazama uchumi ulionao, mtazame Yesu. Mpe nafasi ya kwanza na yeye atainuka kukushindia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea mtu huyu ambaye amesikiliza neno hili. Jionyeshe kwake kama msaada.
Jifunue katika maisha yake, umtendee mema, umbariki, umsaidie mwezi wa 8, msaidie mwaka wa 2025, amalize huu mwaka akiwa na ushuhuda, amalize huu mwaka akiwa na habari njema, amalize huu mwaka akiwa na ushindi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia mafundisho haya na bado haujampa Yesu maisha yako, fuatisha maombi haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na upendo wako. Leo nimekuamini, ninakupokea ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisafishe kwa damu yako, uniokoe kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umefuatisha sala hii tayari umeokoka, utawasiliana nasi kupitia namba ambazo ziko hapo kwenye hii video, na tutaendelea kukupa mwongozo wa kuendelea kukulia wokovu. Kama unatamani kuabudu pamoja nasi ibada ya Jumapili ya mwezi wa 8, karibu. Huduma yetu ipo Misufini, mbele ya roundabout ya SUA. Tuko nyuma ya chuo kikuu cha SUA, tupo Morogoro mjini. Karibu mahali popote pale ulipo, na tutashirikiana na wewe na Mungu atakubariki. Shalom, shalom, shalom.